Zoezi zima la upigaji kura lilifanyika hapa. Kilichotokea ni kwamba idadi ya wapiga kura ilikuja kutofautiana na idadi ya kura zilizokuwa kwenye boksi. Zimezidi kura karibia 4, alafu wajumbe wakawa katika zile 4 zilizozidi mimi nimeanguka kwa kura 3. Sasa kwa kuona hivyo kwamba tofauti imekuwa hiyo ya kura namna hiyo, basi mimi nilitekeleza nani yangu ya kidemokrasia kwa kupinga matokeo yale, kwa sababu haiwezekani kura zikazidi idadi ya wajumbe. Zimezidi kura 4 na mimi kwa bahati mbaya nimeanguka kwa kura 3. Na pamoja na kwamba mkutano wenyewe pia ulikuwa haujatimiza ile akidi inayotakiwa na chama. Kwa hiyo niliandika malalamiko yangu na tulivyopeleka kwenye vikao vya juu ikaamuriwa kwamba uchaguzi urudiwe. Na mtakumbuka kwa wale waliokuweko hapa, msimamizi wa uchaguzi alisema kura ikizidi hata moja anabatilisha. Zilizidi 4 lakini bado alitangaza, na kwa maana hiyo nikalalamika na chama kikaamua kwamba uchaguzi ule urudiwe. Lakini sasa kabla hatujafanya hivyo, yule mwenzangu akamwaga manyanga, tunaweza nathubutu kusema hivyo, akasema amejitathmini tena akaona kwamba kulikoni tuende kwenye marudio ya uchaguzi, basi akatoa baraka kwamba mimi niendelee. Kwa hiyo hakutaka tena tuendelee na ule mchakato wa kurudia kura za maoni, ila akasema kaka yangu apige tena mitano, na akasema kwamba atakuwa ataniunga mkono katika hatua zote. Hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo baada ya mwenzangu yule basi kuridhia hivyo na kuandika barua ambayo inaonyesha kwamba ameridhia hivyo, basi kamati kuu ikaamua kunipa sasa hiyo dhamana ya kuendelea. Labda niseme mimi siamini kwamba nimeanguka, isipokuwa modality yangu, mfumo wangu wa kutafuta kura ndio utakuwa umeniangusha. Mimi nilisema sitafata wajumbe kwenye kata zao au kwenye vijiji vyao. Ni utaratibu nasema wajumbe wakusanywe waje hapa tumwage sera zetu, alafu ndio watuchague. Sasa wenzangu pengine wao walikwenda kule kwa wananchi huko chini, wakafanya siasa zao za kutosha kule chini. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tofauti ya namna ya kuziomba zile kura ndio imeleta mushkeli huo. Na nimesema unapojipeleka kwa wajumbe unatakiwa ujipeleke kisawasawa, na hatua hizo nyingine ni kinyume na taratibu za chama. Kwa hiyo mimi sikutaka hivyo. Kwa hiyo wenzangu wakatumia hiyo nafasi, na unajua tena mti ukishakuwa na matunda unalengwa mawe kweli kweli. Sasa mti wangu kidogo ulikuwa umezaazaa kidogo, kwa hiyo mawe yalikuwa mengi, na ndio maana tatizo hilo likawa limejitokeza. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa kwamba sikuenda chini, mimi nimewasubiri ukumbini, lakini hata muda wa ukumbini ambao nilipewa kama mbunge alikuwa anamaliza muda wake ulikuwa ni mdogo. Unampa mbunge dakika moja kujibu swali. Ni kama sasa wewe unauliza tumefanya nini? Swali moja, unauliza swali la nini kimefanyika, alafu unampa mtu 1 minute. Huwezi kujibu swali zito namna hiyo kwa dakika moja. Kwa hiyo kulikuwa na matatizo kama hayo kwenye mkutano. Kwa kweli kwenye chama chetu nathubutu kusema ni tofauti na hivyo vyama vingine. Kwenye chama chetu hakuna mgawanyiko wowote. Watu tunatofautiana kwa hoja, na tunatofautiana kwa mitazamo, lakini anapokuwa amepita mmoja, huwa kinachobaki sasa pale ni kukabiliana na aliyeko mbele yetu. Na sasa hivi aliyeko mbele yetu ni vile vyama vingine ambavyo tunakabiliana nao kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hatuna mgawanyiko wowote, na kama nilivyosema, hata yule ambaye tulichuana naye hapa na hapa amesema yuko tayari kushirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba chama kinapata ushindi mnono. Kwa hiyo hatuna tofauti yoyote, lakini pia kampeni itakapoanza tutaendelea pia kuwekana sawa, na pengine yale ambayo wanachama walikuwa hawafahamu watapata kufahamu, na mwisho wa siku tutakwenda pamoja. Kwa namna fulani tulishindwa kuwafikia wananchi, kuwaeleza haswa mambo mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto hiyo kubwa. Tunategemea kwamba miaka hii mitano ijayo pengine pressure inaweza ikawa sio kama iliyopita. Kwa hiyo kama tutakuwa na jukwaa huru, basi wananchi wetu watafurahia huduma yetu tena ya miaka mitano ijayo.